Ulipaji wa kitabu hicho yani ni 3,000 ya franga ya Marundi, na kitabu hicho hakuna mtu anaruhusiwa kulipisha franga zingine. Franga zingine yani au wanalipisha 500, ni 500 ya nini? Hiyo haieleweki. Sasa ni kulipa 3,000, kisha hapo ukishalipa moja kwa moja utaenda kwa husika, utapata receipt, na hiyo receipt unaweza ipatia kiongozi wa mtaa, yani anaweza kwenda kuwakamatia vitabu mzoni. Halafu kingine ni kwamba rushwa kwa njia hiyo hatutaki kuisikia. Wewe ni mhusika, una watoto wako. Sasa ni je, wewe utaenda kuwaomba rushwa? Sasa kama kutatokea ajali usiku, unaweza lalamika, utalalamika kwa Kirundi, uko Minduru, nalalamika hey, hey. Sasa ukilalamika, jeshi polisi atajua kama kuna mambo fulani haiendeke fasi hii, kwa kuwa kila barabara ina mhusika kwa njia ya polisi, na huyo anahusika kwa njia ya polisi anapasha kuwa na namba za simu za mhusika wa hiyo taa. Mnaelewa sasa, hiyo franga 500 haina maana, na mwenye mtasikia amepana hiyo hela, ameomba hela hizo, basi raia wanipigie moja kwa moja. Ni aibu sana, ni aibu kukamata jalala unatia ndani ya mfereji kama ni hivyo. Mimi mwenyewe nikazunguka nikazungusha akili nikasema hii haieleweki. Sasa kwa hiyo tunaruhusu moja tu tupate kanjia njia ya kwenda ndani ya upango basi, lakini hii ya kutia kujenga juu ya jalala juu ya mfereji, hiyo haitutaki kabisa, hatutaki kuisikia. Na kwa hiyo tunawapa muda wa mwezi mmoja, kila atakuwa bado hajatosha hiyo majenzi, mimi mwenyewe nitayahusika, kisha tutazungumza na mhusika wa hiyo mtaa.